Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sio humu unaogopa mabaya.
So don't be here fearing evil.
Ukitembea waona nitapatwa na lile, ubaya ule utanipata, magonjwa yale yatanijia.
When you walk around, you feel I'll encounter this. This evil will encounter me. These sicknesses will come unto me.
Wahukumika na nini?
What is judging you?
Na Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
And the Bible says, there's no judgment upon them in Christ Jesus.
Maana yake juu ya watendao haki hakuna hukumu ya adhabu.
That means the workers of righteousness, there's no judgment upon them.
Wana ujasiri mbele za Mungu.
They are resilient before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe watu wa kujizoeza kutenda haki.
That's why be people who practice doing righteousness.
Muwe watu wa kujizoeza kutenda haki.
Be people who practice doing righteousness.
Muwe watu wanaojizoeza kutenda haki.
Be people who practice doing righteousness.
Maana Mungu anatafuta watu kama hao afanye kazi katikati yao.
Because God is seeking for such a people that he may work in their midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Utaona mtu amejaa hofu hata atembeapo katikati ya majirani.
You'll see one full of fear whenever he walks around in the midst of neighbors.
Hofu yatoka wapi?
The fear coming from where?
Kwa sababu hutendi haki.
Because you don't do what's right for you.
Mtaani watembea na hofu, waogopa nini?
In the village you walk fearfully, fearing what?
Maana hutendi haki.
Because you don't do righteousness.
Unaharibu vijana wa watu, unaharibu wasichana wa watu na wake za watu.
You are spoiling other people's boys. You spoil people's girls. You are spoiling people's wives.
Haleluya.
Hallelujah.
Watembea na hukumu kivipi?
You walk with judgment. How?
Utaona mtu anatembea katikati ya mtaa lakini anaogopa.
You will see one walking around in the village but fearing.
Hofu yatoka wapi?
Where does the fear come from?
Maana una ubaya wa ufanya hapo.
Because you have the evil that you're working on.
Sasa una wasiwasi, huenda mume wa yule aweza kuwa amejua,
So you are worried maybe this lady's husband may know whatever I'm doing here.
au mke mwenzangu, mke jirani yule aweza kuwa amejua mimi na mumewe.
Or maybe this neighbor has known that I have her husband with me.
Ndio una wasiwasi sasa.
That's why you're worried now.
Ndio hata askari anaweza kukushika.
Even a policeman can arrest you.
Mtu ambaye ana hofu na wasiwasi
One is afraid and anxious.
akiona askari anagutuka.
When he's a policeman, he'll be shocked and ready to run away.
Hata hawana haja na wewe, watakuuliza shida gani iko ndugu.
In fact, they were not looking for you, but now they'll question you from there.
Akiona kofia anagutuka.
When he sees these people coming, he's shocked and ready to flee away.
Huyu mtu ni mhalifu huyu.
This person here, you are a rebel.
Hata hawangekuhoji watakwambia njoo hapa.
They were not to call you, but now they'll call you, come here.
Unatoka wapi na unaenda wapi?
Where do you come from? Where to this size?
Alafu waanza mbio tayari.
Then you start fleeing away.
Haya, wakimbizwa na nini?
Now, what is making you run away?
Amen.
Amen.
Kuonyesha una ubaya umeufanya.
Showing there's an evil you're doing.
Sasa una hofu ninaweza kushikwa.
Now you fear, I can be arrested anytime.
Waogopa nini?
What do you fear?
Maana hutendi haki.
Because you don't do what's right for you.
Lakini mwenye haki hata hajapokutana na wao anajua hawa ni utumishi kwa wote,
But the righteous, even if you meet the policeman, he knows these are serving the public here.
ndio usalama wangu, wananilinda mimi.
That is my safety here. They are keeping me good.
Tasalimia nao, habari zenu mzuri.
You can greet them, hi to you, and are you good here?
Amen.
Amen.
Hofu yatoka wapi?
Where does the fear come from?
Na wewe unatenda haki.
And you are doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kule kwetu kule ilikuwa wazee wakisikia gari ndio hiyo wanakimbia mbio huu,
That's why in our village, elders used to hear the vehicle coming, they'll flee away because they are seated drinking
maana wamekaa wanalewa, na ulevi wa mnazi ulikuwa hauruhusiwi.
and they were not given the permit to take.
Gari ndio hiyo inakuja, yeye kweli ya polisi.
The vehicle is coming, maybe the policemen are coming, they'll fly away.
Sasa nashangaa wanaenda wapi wazee hawa?
So I'm worried, where are they going?
Maana wanafanya kitu ambacho si haki, ndio maana wanatoroka.
Because they are doing something unlawful. That's why they're fleeing away.
Limepita gari, imeenda.
Has it passed? Yes, it has gone away.
Warudi tena kukaa na kunywa tena.
They come back again sharing their liquor.
Lakini mwenye haki.
But the righteous, no, no, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa humu unatembea na hofu, waona ubaya ule unaweza kupata,
When you're here walking with fear in, you see this evil can come upon me.
naweza shikwa pale, ugonjwa huu waweza kunipata.
I can be arrested in these sides. This sickness can come upon me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu yatoka wapi?
Where does the fear come from?
Maana mtaani hutendi haki, viungo vyako unavipeleka dhambini,
Because in the village you don't do what's right for you. Your organs are taking them to sin.
ndio maana una hofu.
That's why you fear in you.
Lakini mwenye haki ametulia, hata ubaya ukaja ametulia.
But the righteous is settled. Even if evil comes, he's settled down.
maana dhamiri yake ni safi.
Because his conscience is very clean.
Anaamini ya kwamba Mungu atanitetea.
He believes that God shall defend me.
Ndio muwe humu watu wenye kujizoeza haki.
That's why be here people who learn righteousness.
Mungu anangoja watu na anatazama watu ambao wamekaa, na anamtazama mtu ambaye anaishi akijizoeza kutenda haki.
God is waiting for people and is beholding people who are seated and is beholding one living and practicing to do righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Anataka mtu kama huyo afanye kazi na yeye, haijalishi umunyonge, haijalishi una vingi, haijalishi una vichache, lakini wajizoeza kutenda haki, kesho utakuwa na vingi.
He's seeking for such a person that he may work with him. It doesn't matter whether you're weak. It doesn't matter you have much with you. It doesn't matter you have little with you. But you're practicing to do righteousness. Tomorrow you'll have plenty with you.
Maana Mungu wetu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
Because our God is not unjust to forget anybody's work.
Kesho utakuwa na vingi, maana amekuona kwa vichache vyako umwaminifu, kwa viungo vyako umwaminifu.
Tomorrow you'll have a lot with you. Because he has seen in the little you have, you are faithful. With your body, you are faithful.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi hata kisulisuli ikija, mwenye haki hatingishiki, ametulia, maana anajua anayemtetea ni Bwana Mungu wetu.
That is it. Even if the whirlwind comes, the righteous is not shaken. He is settled. Because he knows one defending him is the Lord our God.
Amen.
Amen.